Leo kila familia kuna vichaa ambao wameharibika kwa sababu ya madawa ya kulevya, na kila siku utasikia tunapiga vita madawa ya kulevya. Yenye kupigwa vita tumeyaona na ukweli yamepigwa vita na sasa hivi hayatakiwi, lakini kuna mengine, kuna wahusika fulani, lakini tunawaambia kama haujatumika ukweli tutakufa sisi na nyie kabisa. Leo watu tayari wanapata maafa mbalimbali. Kuna watoto ambao wanakula madawa ya kulevya, akili zao zimekuwa si nzuri. Tulitarajia wawe viongozi, tulitarajia wawe maimamu, tulitarajia wawe walimu, tulitarajia wawe madaktari, tulitarajia wawe watu wa shughuli mbalimbali, mafundi. Tulitarajia awa ndio ambao watamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo vijana wanatoka udenda wa kufunga mpaka Ramadhani hawafungi, wanatetemeka kila wakati kama mashine. Unafikiri huyo aloleta balaa hili anachukua dhambi kiasi gani? Na kuna wengine ndio kwanza bado wanakwenda kuchukua mzigo Ulaya. Pengine ndo mumeo unaona anatanua, ukimuuliza unafanya kazi gani? Ah, mimi uniachie tu, nina madili mazito mazito, mimi mtu wa madili. Na wewe unaona bwana anakwenda wapi akirudi, anakwenda wapi akirudi, akirudi anakuletea zawadi, akirudi anakuletea hichi. Hutaki kujua shughuli za mumeo anafanya kazi wapi, na wala hakwambii, kakaa kama mchawi. Kimya. Kumbe kazi yake kuufisidi umma. Kuufisidi umma, kazi yake kuua watu kinyemela nyemela. Mtu akikosa kufahamu, akili yake haipo, hajijui yeye nani, anatoka denda kama kuku mgonjwa. Kaitwa jina zuri, ameitwa Muhsin, lakini anatoka udenda. Ameitwa Abubakri, lakini anatoka udenda. Hajielewi yuko wapi, analala mwituni, akaamka mitaani. Vitu vya watu vyote anaiba. Akiingia ndani, mama amejishika kichwa. Muhsini yuko ndani. Eti Muhsini, unajua nini maana Muhsini? Mwema kweli kweli huyu. Leo Muhsini yuko ndani, mama anajishika kichwa. Kashaingia Muhsini, kashaniua. Muhsini ataua kweli? Kashaniua Muhsini. Hakuna chengine chochote, kashaniua. Najua mie dhahabu yangu ishachukuliwa, na halafu kakaa kama mchawi, kitu hata ufiche wapi anakijua. Unamkuta mtoto kila wakati anasinzia hivi. Basi tizama sasa hatari iliyokuwepo, si akamatwe, kachukua vitu vya watu, ameiba, eti mama ndo linamjia tumbo la huruma. Tumbo linaniuma kwa mtoto huyu. We huyu si mtoto, huu moto. Hamjiwezi kwa mapenzi hayo. Baba yake acha yote, lakini ukamshughulikie Muhsin. Anatakiwa dhamana huko, na kwa Mungu utakwenda chukua dhamana hiyo. Dhamana mpaka kwa Mungu utaenda ichukua. Tuulizane hapo, unamchukulia dhamana hapa kwa kuogopa fedheha katika ulimwengu huu. Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam anasema fudhuhu dunya ahwanu min fudhuhi al-akhirah, fedheha ya dunia basi itakuwa ndogo. Kadiri mtu atakapopata fedheha, hajafikwa na fedheha kuliko fedheha ya akhera. Tunasemaje? Watoto imekuwa hawajui wazee wao. Sasa hivi imekuwa suruali zi watoto wa kiume washazishusha mpaka chini, makalio yote yako nje, akili za mtu hizi. Watu wanaambiwa wavae nguo, wao wanakwenda uchi. Si sawa sawa na ng'ombe kumvisha suruali. Maana itakuwa haimuingii na yeye haimalizi, yatabakia makalio nje. Kwa hivyo na hawa na wao wamekuwa suruali ziko chini ya makalio.
Hali hii tunakwenda nayo mpaka mtu mama yake hamjui nani mama yake. Dingi, anamwita dingi, dingi, dingi. E mwanangu we vibaya, dingi we dingi, acha noma hiyo. Yaani hakuna mpaka heshima kwa wazee imevunjika. Yote ni nani alokwenda kuchukua madawa ya kulevya akayaleta katika nchi. Mwenyezi Mungu anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Ameshakata hoja Mwenyezi Mungu, hakuna tena hoja yoyote ambayo itakayozidia hii. Ametoa hukumu Mwenyezi Mungu, hakuna tena mwingine yoyote wa kuabudiwa, wala hayupo na wala haijaanza toka enzi labda yuko mwingine. Hapana, ni kuonyesha kwamba haitotokezea wala hayupo. Atakayetokezea kumwabudu mwingine au akazusha mwingine, basi huyo amefanya jambo kubwa sana na ametangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna wa kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wazee wawili wafanyiwe ihsani. Sasa mama ihsani ameikosa kwa sababu mwanawe anakula madawa ya kulevya, ameuliwa katika njia za kinyemela. Yu hai lakini maiti. Si hata wakorofi wa dunia anasema eti kwa kuwa kapendwa, lakini yule anompenda hataki. Basi anasema si maiti niko hai. Yani sio maiti lakini yuko hai, anajiona yuko kwenye hilaki. Sasa je, na hawa wenye kula madawa ya kulevya si maiti, wako hai, lakini hawa wameshakufa kabisa, wameuliwa hisia zao, wameuliwa akili zao, wameuliwa maarifa yao, wameuliwa kujitambua wao ni nani, wanakwenda kama wanyama. Tena wanyama wana daraja ya juu kabisa. Tunasemaje kwa hili? Tumeshaumia. Mama sasa jina limebadilika, huitwi tena mama. Watoto vijana unao pengine ndo katika hao walioathirika na madawa ya kulevya, wameuliwa katika njia za kinyemela. Anakuita bimadha, haieleweki we ni nani. Sasa imekuwa bimadha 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 na wengine washazoea, wengine hata hawali madawa ya kulevya, lakini zimekuwa ndo lugha za kijana sasa hivi. Baadhi yao vijana wengi wakiwaita mama zao wanawaita bimadha, na bimadha na yeye akiitwa oh, anaitikia oh, bimadha hata halijui na yeye yuko wapi, hajijui yeye ni nani, yumo tu. Anaona ni maendeleo kwa vile mtoto anamgeia shilingi 2-3, kwa hivyo kumuondolea heshima, yeye anatizama mali, anatizama pesa, kwa hivyo yuko tayari aitwe bimadha, lakini kaletewa kitambaa kutoka China. Yuko tayari aitwe bimadha, ndani katiliwa taizi. Yuko tayari aitwe bimadha kwa sababu kaletewa mtumishi ndani ya nyumba. Kwa hivyo akiitwa bimadha anaitikia poa na yeye. Bimadha, poa. Uhuni jua uhuni, mtoto fisadi, mzee je atakuwa nani?